Kudownload Z Launcher na simu yako ili iwe na muonekano mzuri. Cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kwenda katika Google Chrome yako. Ingia katika Google Chrome yako, unaenda kusearch hiyo application ya Z Launcher. Unaingia kwenye Google, account ya Google, and then utasearch hiyo Z Launcher. Baada ya kusearch Z Launcher, hii ya kwanza kabisa ambayo itakuletea hapa ambayo imeandikwa Z Launcher for Android download APK from up to down. Hii ndio ambayo utakao ichukue. Baada ya hapo utaenda kwenye hii latest version. Utaichukua hii, mwisho wa siku hapo utaidownload. Ukisha download itaingia kwenye simu yako. Afu mwisho wa siku ukisha download itakuwa inaonekana na muonekano kama huu hapa, hii hapa Android, hii hapa Z Launcher. Kwa mwisho wa siku baada ya kuingia sasa, jinsi ya kuchange themes na iwe na muonekano mzuri, una hold tu katika kioo chako hapo, ukihold unaingia hapo kwenye hii button themes. Ukiingia kwenye themes unaweza kukuta themes za aina tofauti tofauti, au utachagua ambayo kulingana na mapenzi yako uliyoipenda, utaichukua utaingiza katika au utai click and then utai apply. Baada ya kui apply itaingia kwenye simu yako. Kwa mfano umeipenda hii hapa ya glass, unachukua unaenda una download. Ukishamaliza ku download hapa, wanakuambia mwisho wa siku tu apply. Wanakuambia kidownload, wanakuambia please it is downloading. Wakidownload kimaliza, utakwambia u apply au kama unataka ku apply. Hii hapa inaingia hapa, ni kwa 3%. Pia ukitaka kuchange themes au ukitaka kuchange font, unaingia hapo kwenye Google, unaishikia screen yako. Ukishasikia itakuja hii menu hapa, utaingia kwenye Go setting, alafu utakuja hapo kwenye font, utaingia kwenye select font. Sasa hapa font zitakazokuja ni chache, kwa hiyo kama unataka font zaidi unakuja una scan font. Kwa hiyo zitajiscan font za kutosha. Baada ya kujiscan font za kutosha, mwisho wa siku utachagua font ambayo unaitaka. Na hapa nimepata ujumbe kwa ile ambayo nilikuwa na download tayari imeshaingia. Kwa hiyo font ambayo unaichagua na kwa hapo default system, kwa font ninayotaka mimi ni hiyo, lakini kule ananiambia kwa font iko tayari. Kwa hiyo mimi nitakuja hapa themes iko tayari, kwa hiyo nitaingia katika themes, nitakuja niangalie kama kweli iko tayari au vipi. Na ikishakuwa tayari utajua kwamba iko tayari kwa sababu watakupa option ya kuiapply. Naingia hapo kwenye okay, no. Hapa tukishikia screen yetu tunaingia kwenye themes. Baada ya hapo tukiingia kwenye themes nasubiri kidogo. Tukiingia kwenye themes naingia kwenye hapa ambako tumedownloadia, kwa naikuta themes yetu hii hapa ya glass iko tayari.